Tutazidi kuamini kwamba huu ni mradi mkubwa sana, na ningetamani Watanzania wengi wangepata nafasi kama hii ili kuweza kutambua kwamba tuna mradi ambao miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo tutazungumzia kwa lugha nyingine tofauti, kwa msingi kwamba ilikuwa ni mapinduzi makubwa sana katika masuala ya usafiri wa reli. Sasa sisi tumekuja kujifunza hapa, kuona kinachoendelea na vile vile kuona pale tunapoweza kushirikiana, kwa sababu sisi tusingependa kuwa ni sababu mojawapo ya kikwazo, tunataka kuwa ni sababu ya mafanikio. Kwa hiyo pale ambapo sisi tunahusika, tunatakiwa kuhusika kama mamlaka ya mawasiliano ili utekelezaji wa mradi huu uende vizuri. Tutapenda kufanya kazi hiyo kwa kujituma zaidi, kwa nguvu zaidi na kwa spidi kali zaidi, bila kuwa ni sababu ya uchelewesho huo. Lakini tunakuja kutiana moyo kwa sababu huu mradi kama nilivyosema mwanzo ni bendera ya taifa.
Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ujio wetu ni kutambua umuhimu kwanza wa mradi unaoendelea, lakini pia kutambua nafasi yetu katika mradi huo kama taifa moja, na kwamba sisi na TRC tunafanya kazi kwa pamoja. Tuna mashirikiano ambayo ni ya muhimu katika kuendeleza mradi huu. Kama ambavyo mkandarasi amesema, wanapokuwa wanafanya shughuli zao wanahitaji mawasiliano. Na haya mawasiliano tunapokwenda kwenye maeneo ya masafa, sisi ndio tuliopewa jukumu la kusimamia masafa yanayowezesha mawasiliano ya aina zote. Na hata sasa wanapofanya miradi yao tumewapa masafa kwenye bandi mbalimbali. Kwa mfano tumewapa masafa kwenye VHF, tumewapa masafa kwenye UHF, na sasa wanaongelea masafa ya GSMR. GSMR ni GSM Railway. Kama ambavyo wamesema wameomba. Sisi kazi yetu ni kufacilitate, sio kufrustrate. Kwa hiyo tutaendelea na role yetu ya facilitation kama ambavyo wamesema wameleta maombi yao, na uzuri hapa ipo board, lakini pia hapa ipo management na watendaji wengine. Haya mnayoyaongea yanafika kabisa kwenye mwisho wa reli. Hapa tuko 100 na ngapi? Tuko 53. Kwa hiyo yamefika kwenye 53, kilomita 53 kwa maana ya utekelezaji. Na tunawakaribisha tu kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea sasa kimataifa na kikanda kupitia umoja wetu wa mawasiliano duniani ITU kuhusu haya masafa. Na sasa ajenda yetu kubwa tulionayo mbele ni kupigania tupate masafa ambayo yako harmonized, ambayo yameainishwa kwa ajili ya matumizi ya surface transport na specifically railway transport, ili tuwe na harmonized spectrum kwa usage hiyo, kama ambavyo tulizonazo za kwenye aeronautical, tunazo kwenye marine, sasa tunataka kwenye railways, kwa sababu tunakwenda kwenye fast moving railways in the world. Kwa hiyo tunawakaribisha and we promise tutafanya kazi kwa pamoja kwa maendeleo na maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania.